Mrefu, njoo mwana. Habari yako mpenzi mtazamaji wa African Eye, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yetu, ni wakati mwingine time fulani hivi kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupatia hali ya hewa fulani hivi. Ukiangalia juu hakuna jua wala hakuna mvua, ka hali ya hewa fulani hivi kakushawishi, kanashawishi kilimo cha matikiti hapa Mkuranga. Kama unavyojua show yetu ya Get Cash inazunguka mikoa tofauti tofauti, wilaya tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, na lengo kubwa ni kufanya watu wa sehemu tofauti tofauti kuona wao wanaichukuliaje Get Cash, wanachezaje Get Cash na kadhalika. Leo tuko mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, na hapa nimesimama pembezoni mwa stendi kuu ya wilaya ya Mkuranga, ndio hii hapa. Ukiangalia nyuma yangu huku ndio barabara inayotoka kusini, na huku ndo anatoka mabasi ya kutoka Lindi, Mtwara. Mbele yangu huku ni njia inayotoka Dar es Salaam, umeona kuingia hapa Mkuranga. Nimekuja kuongea na wana wa Mkuranga kwa mawili matatu, watatuambiaje kuhusu mambo mengi mengi, Get Cash na kadhalika. Ungana nami kwa huu muda basi tu tukabonge nao. Ni aje?
Yeah, fresh vipi?
Wewe ni mwenyeji hapa?
Ndio.
Unaitwa nani?
Omari Kombe.
Unafanya shughuli gani?
Mimi ni mjasiriamali, biashara ndogo ndogo.
Sasa hii ni wilaya ya Mkuranga, si ndio? Na hapa ndio stendi kuu ya wilaya bila shaka, si ndio?
Ndio.
Wilaya ni nini?
Wilaya ni muundo wa uongozi ambao umekamilika, ambao unakuwa ndani yake una mkuu wa wilaya yake, unakuwa na mkurugenzi na unakuwa na baraza la halmashauri.
Hii ni stendi kuu ya wilaya ya Mkuranga ambayo iko katika mkoa wa Pwani. Unaelewa nini kuhusu okay. Sorry kidogo. Sijui ni ngoja labda yuko na ndugu yake.
Safi msafi.
Kakutana na ndugu yake bwana mara moja.
Semaje mzee? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kakutana na ndugu yake.
Kabisa.
Mwangu na tabuku unasema tabuku rafiki yangu hapa.
Sina tabuku.
Eh? Za siku bwana.
Safi.
Ehe, za miaka mingi. Bwana kumbe upo huko.
Salama kabisa.
Sorry bro, tuna nani na mahoji nao kidogo afu mtaendelea nyinyi na story zenu.
Mimi rafiki yangu sasa ndio nasema mahoji vipi? Mimi rafiki yangu lazima ni nani? Vipi rafiki yangu?
Fresh.
Habari za siku.
Kama kawaida.
Ndio nikumbuka.
Ah, sikukumbuka.
Acha bwana, somo Makongo rafiki yangu usafiri bwana.
Mpenzi mtazamaji amekutana na ndugu yake sijui anyway, kwa hiyo tusubiri nini na nini afu naendelea.
Safiri ya Makongo sasa Makongo tukaenda jeshini kule Kigoma. Unanikumbuka vizuri?
Mimi nasoma JKT, soma Kongo.
Ah, unasema JKT.
Eh.
Ah, okay.
Yeah.
Basi, mimi kuzini nipotea dai pale nani pale posta pale.
Ah, okay.
Eh.
Sawa.
Sasa katika pita pita kwa mbali hapa nikakuona mzee wangu.
Sawa.
Sasa sikia mnige huko sasa nipate nani nauli ya mara moja niende zangu Kigamboni. Maana sasa hivi naishi Kigamboni huko.
Hapa sina bangu tumia kwa njia ya pesa. Yeah, kama una Telemani.
Ah, sasa takata kubwa sasa mzee.
Nitakutolea.
Wewe una nani hapa, una buku ya haraka haraka?
Hapa sina. Hapa sina.
Kweli?
Hapa sina.
Katika begi nini hivi? Kweli?
Mwanao nini?
Eh, ndugu yangu bwana, nisomaga naye huyu.
Nani na mahoji kama unaweza ukatupa kama dakika kadhaa.
Ngoja kwanza nipe nauli hapa naondoke hivi bwana wewe eh?
Hapa nauli sina. Nauli sina hapa.
Kweli?
Eh.
Angalia bwana hii bwana kosi bwana ndugu yangu.
Hapa sina.
Sasa wewe unaenda wapi sasa?
Mimi nipo hapa.
Hapo baba.
Eh.
Hadi umefika?
Eh.
Angalia basi kwenye begi mzee, hamna hata buku mzee wangu humu.
Umu hamna, umu hamna, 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 hamna.
Ah, hamna bwana kosi bwana humu. Kweli? Kweli bro?
Hamna.
Angalia bwana.
Tunaendelea, wanasalimiana tu na ndugu yake, tunaendelea.
Angalia sasa buku rafiki yangu.
Hapa sina. Sina mwanangu leo.
Eh?
Sina.
Kweli?
Yeah.
Kwa utafanyaje sasa?
Sione suti nimevaa tu.
Eh. Angalia bwana kosi ndugu yangu bwana kwenye begi humu.
Ile vazi sina. Hamna.
Humu je kwenye mfuko wa kushoto huko.
Hamna, hamna, sina hela, sina kitu sina.
Ah bwana blaza bwana angalia hata humu bwana.
Sina kinachoitwa hela sina.
Ah. Basi poa.
Poa.
Nakusubiri hapa.
Poa.
Ah poa. Humu je?
Kumu hamna.
Kweli?
Eh.
Ah. Ah bwana. Poa.
Mwanao anazingua. Sasa kama katoka, sikasema yuko benki sijui au mimi nimesikia vibaya.
Mimi nifikiri maneno yenyewe mpo naye pamoja.
Si hamna. Mwanao huyo bwana. Mmesoma wote sijui Makongo sijui wapi. Anyway. Vitu vingi vinachanganya sana. Turudi kwenye point yetu, si ndio? Tulikuwa tunazungumzia Mkuranga hapa ni wilaya, si ndio?
Ndio.
Ni vigezo vipi sehemu ikiwa navyo inapewa wilaya?
Kwanza wanaangalia miundombinu kwa maana ya watu. Miundombinu ya kwanza wanaangalia kwanza kubwa sana idadi ya watu. Lakini pia uhitaji wa miundombinu yenyewe kwa maana barabara, hospitali, shule, lakini kubwa zaidi wanaangalia rasilimali watu.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa African Eye, kama nilivyokuambia nimeshazungumza na baadhi ya watu wa hapa Mkuranga. Sasa hivi naenda kucheza Get Cash. Kama unavyojua Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla hujawa mchongoma. Ngoja tuone sasa wana Mkuranga wenyewe watauchonga au watabutua nje. Heshima yako mzee.
Bwana safi, habari ya wewe?
Wacha nikufuate kwa sababu ni bosi. Uko vizuri?
Nipo sawa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kiwe Shah Hassan.
Udaiwi wala nini?
Yes, dai wala nini?
Manake hela utakayoipata hapa itakuwa yako sasa.
Itakuwa yangu ambayo asilipe deni yani.
Haulipi deni. Oh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 300 au sio? Kwenye hii 300 mchezo ni simple tu. Unaweza ukawa umeshauona labda wengine wakicheza au kabla hujaona wewe unaweza kaa mara ya kwanza yako kucheza. Unafumba macho, unaangalia juu na kupatia hii pesa, unabahatisha kuigawanya hii hela kati kati. Ukifanikiwa kutoa 150 kwa 150 na kutia 15 sasa hivi hapa.
Okay, sawa, haina shida.
Fresh.
Fresh, sawa.
Tusogee kwa hapa ili wanaocheza wote wawe nyuma yetu. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Fresh?
Safi.
Eh?
Ya, kabisa.
Mbona kama unatetemeka?
Wala sitetemeki.
Eh?
Wala sitetemeki baba.
Okay. 3 2 1 pachua. Bila kuhesabu, bila nini. Tayari. Okay? Tuhesabu mwanangu, au sio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Kaveli. 4 tu. Shika hela yangu. 3 2 1 pachua. Haya, hii hapo umekata mwanzo. Haya, hii hapa. Tunahesabu mwanangu.
Hapo inaonekana tu kabisa.
Na mimi hapa, na mimi hapa.
3 2 1 pachua. Haya. Nipe pesa yangu mwanangu. Tuhesabu au vipi? 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17.
Niko saa moja tu.
Oh, emu aje kwanza anayopata. Anayepata kwanza ili wengine washawishike. Mama njoo tupige. Fungua bahati, naomba mkono wako wa kushoto. Kamata pesa yangu hii. Uko vizuri eh? Si ndio? 3 paka nikwambie. Okay? 3. Oneni mama anavyochukua hii hela kiulaini. 3 2 1 pachua.
Kati kwa kati.
Haya. Nakusubiri. Nakusubiri ukate mama. Ni hapa. Sawa. Ah, ngoja sasa tuhesabu, utaniaminije? Tuhesabu, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7.
Kosa mbili na aya.
Uko vizuri? Ah, mbona ufumbi macho shehe? Au tumpe mtu mwingine ambaye anaweza kufumba macho? Okay. 3 2 1 pachua.
Pachua.
Pachua. Mara moja tu pachua. Pachua. Hey! Hapa.
Pata bahati Ah, usihesabu.
Shehe, tunahesabu kweli hapa? Nikutakia wakati mwema. Haya, njoo mzee. Pole mzee wangu. Oya, haya. Ah. Leta kwa kushoto ili uwe na uhuru kuicheza hii hela. Okay? Chap chap tu. Ukija umekuja au sio? 3 2 1 pachua. Pa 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 ai ai. Hapa. Mzee, mbona sikuelewi?
Wewe kashanda lomba.
Da, pole bwana. Da, nasikitika sana wanamkurango wananiangusha sana leo.
Tena hapa blaza.
Umejitapa muda mrefu, njoo mwanangu. Oya, ukikosa tunafanyaje mwanangu? Maana umeniita muda mrefu.
Ah, nikikosa mistake ndo wale ya mchezo.
Ah, sasa mimi nataka wanaopata bwana. Wewe unapata? Njoo mwanangu. Umeona? Haya. 3, fumba macho angalia juu. 4 1. Ah, kwa heri mwanangu. Eti baada ya Makonda kutolewa Dar es Salaam kama mkuu wa mkoa alipelekwa nchi gani kusimamia?
Ah, hilo sijui kwa kweli. Sifuatilii watu wa serikali blaza.
Fumba macho angalia juu. Kamata pesa yangu. Okay? Okay? 3. Ngoja sasa, mbona sheria msijui? Yaani wewe relax au vipi?
Watatu na unakata.
3 2 1 kata. Tayari.
Jamani, vumba sio vumba.
Mwanangu. Tunahesabu kweli hapa?
Eh bwana, hizi nini?
Sasa naomba nifunge mchezo.
Nyingi sana.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, Nimeleta Mkuranga, watu wamepiga nje.
Jaribu mwenyewe.
Ni tofauti na sehemu nyingine tukienda wanapiga mpaka sisi wenyewe tunaogopa.
Hebu jaribu mwenyewe.
Langu jina ni Mike Manondo, nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri, production manager ni Safiri Msafiri au Traveler. Kesho nayo ni siku. Umejitapa muda mrefu, njoo mwana.